Imani na nguvu ambazo tunazo tumepewa na Mwenyezi Mungu za kuwafukuza. Tutawafukuza hadi mwisho na M23 haitaonekanaka. Na Kagame tunamupa tahadhari, na yeyote mwenye anasaidia hiyo mainchi ama wenye wanasaidia M23 tutawafata mpaka tutahakikisha tunawadhibiti. Sisi tutafika Bukavu. Yeyote mwenye tutasikia anasema yeye ni mungini yake, hawezi penda yaribiwe, ule ni adui na atakuwa traité comme ennemi. Atuyapigana na M23. M23 ilianza huko Goma na wakadhibiti Goma, wakakuya mpaka Bukavu. Hivi tulifika hapa ilikuwa ni démonstration kidogo, na hatuyapigana nabo. Hivi sasa tunataka pigana nabo. Tunaambia raia yetu wakongomani wote en général, en particulier wenye wako mterritoire ya Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu ville na Nord Kivu mzima, Goma, ile maeneo yote yenye wanadhibiti, wasubiri, tuko njiani tunaenda wagomboa.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo mzee.
Jambo sana ndugu journalist.
Nataka kwanza kidogo ujitambulishe.
Mimi naitwa kwa jina la Luundu Tambwe Rene Itongwa Mukandama. Mimi niko kamanda mkuu, yaani chef d'état major wa mouvement MPLC FPLC Wazalendo.
Unapatikana hapa pa Uvira ama unatokea nyingine sehemu?
Mimi ni kiongozi wa niveau national. Ila état major général makao na kwa hapa Uvira. Tuko na watu mprovince ya Tanganyika, tuko na watu mterritoire presque sita za province ya Sud Kivu.
Tuanze kwanza na wakati ulipata taarifa na kwamba eti Uvira, Luvungi, Kamanyola, Sange ilikamatiwa na mpaka sasa hivi watu hawaamini kwamba hii sehemu ambazo nakwambia hapa ziko mikono ya wazalendo. Unaweza waambia watu nini kuhusu hizo habari za uongo ambazo adui anazidi kuzitangaza?
No, ikiwa Luvungi Sange balititangaza kama wamekamata pale, ni parmi ya majeshi ya FARDC. Mwa viongozi wa FARDC ndio walijitangazaka kama Luvungi imekamatiwa, Kamanyola imekamatiwa. Même hata na Sange kuko wengine wa membres wao, yani M23 na Fleuve Congo ni muungano ambayo imenunua watu. Wakongomani wameuzikana wengi sana, mu viongozi wa kijeshi, mu viongozi wa siasa, mu wa raia, kuna watu wengi ambao wamekwisha kuuzikana na hao watu. Sasa hao watu ndio walikuwa wanakuja wanafanya hizo propaganda, lakini M23 yenyewe ilikuwa bado haijaingia, na M23 yenye ilikuwa ishaingia ni wao, kwa sababu wao wanauzikana, puisque M23 ni wale watu wenye waliuzikana na Rwanda yenye kuwasaidia na Uganda.
Na unataka sema kwamba make FARDC iko complice na M23?
Siyasema FARDC ko complice na M23, mais mu FARDC muko watu ambao wanauzikana na M23 na kuunga M23 mkono na kukua automatiquement wa membre wa M23. Na ndani ya FARDC muna wengine, yani mna kundi mbili. Kuko kikundi ambacho kina support adui na kuko kikundi ambacho kina support rais wa nchi na serikali yake. Na hicho kikundi kina support rais ndio kikundi ambacho sisi tunaambatana nacho.
Kuna hoja ambazo zilivuma mawasape sana nikiongelea, nadhani ilikuwa toka kwa mzee ya Kutumba kwamba kuna general ambaye alikuwa pale Luvungi anaitwa General Aonzi. Hizo habari kwamba alikuwa anatumika na M23 ni kweli?
Ni yeye alijitangaza, sio watu ndo walitoa watu walikuja kutoa maaudio après avoir kufata déclaration yake. Ni yeye mwenyewe alijitangazaka kama tayari Luvungi imekamatiwa na M23 na ni yeye ndo M23. Na ndio maana tuliwaambia kusema kwamba ndani ya FARDC kuko watu ambao ni M23 kwa sababu walishauzikana na M23.
Parmi cité ambazo zilipigwa masasi sana ni quartier ambayo tuko ndani, ambao wewe kabisa unaweka ulinzi wako ndani, na ulipokea habari donc ulisikia kuona FARDC iko nakimbia kwenda Kalemi na tukasikia kwamba wewe ndio ulikuwa unawaziwia, ni kwa nini?
Tatizo ni kusema ya kwamba yani dunia mzima ni vitu vya kushangaza kuona nchi kama vile DRC vita, hata sisi hatuyawahi kupigana ile vita ya kufanya repli de Kavumu jusqu'à Kalemi.
Ordre natoka pale ale nani mu dégarnir ma position, mutoke kuma nani ku ligne de front, na batu bana dégarnir ti rendez-vous wapi Uvira na Kalemi. Sasa hapa kote balikuya hakuna kwenye kulilia risasi, na kama hakuna kwenye kulilia risasi tuliconsidérer automatiquement bale benye balikuya ndo M23. Na kwa kukamilisha kama ni kweli wao ndo M23, hapa Uvira kulipigwa risasi usiku na mchana mwe 4 jours, raia itoki nje wala gari, hakuna mouvement yoyote. Ukiingia mu maofisi zote za serikali, mu maofisi ya mairie ndo muko wese ya wale watu, mu ofisi ya polisi ndo muko wese ya wale watu, mu ofisi zote kule hizi za serikali walibomoa vitu, walisaccager vitu, raia ilipigwa masasi, walibaka, yani walifanya vitu vibaya. Isingelikuwa présence yetu ingekuwa ni massacre hapa.
Sasa uliweza kuidhibiti hai we wakati M23 iko inatangaza kwamba eti wazalendo hawana wanajeshi wengi, tutafika Uvira muda wote?
Wakati Daudi na Goliati wakati alikuwa iko napigana vita na Wafilistini, na waza Goliati alijikuta yeye iko na uwezo mkubwa sana, na wakati Mungu na yeye aliteua Daudi kuwa kwenda kupiganisha Goliati. Sio kusema kama Daudi ni yeye alikuwa na nguvu. Daudi alikuwa na nguvu nyingi kwa sababu yeye alikuwa na Mungu. Sasa Goliati na yeye alikuwa na nguvu za shetani, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu za Mungu ndio maana alishinda. Yaani sisi kuwa wachache, tuko wachache lakini tuko wengi kwa sababu Mungu iko upande wetu. Mimi niko na Mungu na ule Mungu mwenye niko naye ndio mwenye amenipa uwezo wa mimi kudhibiti wale watu.
Na raia sasa hivi ya Bukavu inasumbua sana media zetu ikisema kwamba wazalendo wakiwa waokoa. Donc bako na confiance na nyie. Labda mpaka sasa hivi wanajipanga kuhusu kukomboa Bukavu na Goma.
Sisi tunajipanga na tuko tayari. Juzi nilisema kwenye mitingi Kalimabenge kusema ya kwamba hatuyapigana na M23. M23 ilianza huko Goma na wakadhibiti Goma, wakakuya mpaka Bukavu. Hivi tulifika hapa ilikuwa ni démonstration kidogo. Mais hatuyapigana nabo. Hivi sasa tunataka pigana nabo. Tunaambia raia yetu wakongomani wote en général, en particulier wenye wako mterritoire ya Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu ville na Nord Kivu mzima, Goma, ile maeneo yote yenye wanadhibiti, wasubiri, tuko njiani tunaenda wagomboa.
Na mpaka sasa hivi raia inaenda kukufa sana, wanakufa na njaa, watoki ndani. Unafikiri hiyo safari itakuwa wakati gani wakati raia huko inazidi kuteseka mzee?
Kwanza hiyo ni mambo yenye iko nashangaza na ni lazima raia ama wakongomani wote na wenye wako wakongomani wenye wako na huruma ya kusaidia Kongo ni lazima waone jambo hilo. Ni kitu cha maajabu sana kuona watu wanakuja wanasema wao ni wakombozi. Sasa wenye wanakuja kukomboa watu wanaua watu, wenye wanakuja kukomboa watu wanabaka watu, wenye wanakuja kukomboa watu wanavunja mabureau zenye wao wataingia ndani ya zile ofisi, wanafanya mabaya ya kila aina. Sasa ukombozi wao tunauona hauko, yaani ni watu wamoja tu walitumwa juu ya kuja kumassacrer bakongomani na kubamaliza. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana nao na tuko na imani na nguvu ambazo tunazo tumepewa na Mwenyezi Mungu za kuwafukuza. Tutawafukuza hadi mwisho na M23 haitaonekanaka. Na Kagame tunamupa tahadhari, na yeyote mwenye anasaidia hiyo mainchi ama wenye wanasaidia M23 tutawafata mpaka tutahakikisha tunawadhibiti. Raia iwe na imani, ijapokuwa wako wanakufa, ila ebo nayo inabidi wajiprendre en charge kusudi tusaidiane, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza vita, ijapokuwa tuko na imani na Mungu kweli iko pamoja na sisi, lakini tunahitaji usi msaada wa raia, tusaidiane, tupambanishe huyo adui.
Kuna raia ambao wako na moyo wa kusaidia lakini hawana roho ya kuwa wanajeshi, wengine wako nje. Nini ambacho unataka wakusaidia wewe kama kiongozi wa wazalendo ambao unachunga mwingine wa Uvira ili kushinda hivi vita?
Asante sana kwa hiyo swali, journalist. Problème ni kusema kwamba msaada wa kwanza wenye tunaomba kuraia ni kutupa habari. Adui anatembea hivi, adui anatuua, adui anatunyanyasa, adui anafanya hivi. Hiyo ni msaada ya kwanza ya raia kutupa hizo habari, hizo taarifa. Na kitu cha pili, sisi tunaishi hapa, hatuna msaada wowote, hatupokeaki ku serikali, hatuna msaada wowote. Na msaada ikiwa tunaishi ni kwa raia, kwa ule raia mwenye anajisikia ya kwamba yeye na yeye anaweza kuwa na roho ya uzalendo na roho ya mapendo ya kutupenda sisi, Tunasumbuka, vijana ona gisi wanateseka, wengine wanakosa viato, wengine sijui wanakosa, tunakula kwa shida. Ule yote mwenye na huruma na roho ya mapendo atoe msaada yake atusaidie kusudi tupambanishe, tuangalie gisi ya kusauver nchi yetu.
Donc msaada kwa mfano ya chakula, kuna kununua magodio sana sana hivi.
Msaada ni yoyote ile. Zaidi kwanza, unaona chakula ni kitu, ni vita, kitu cha kwanza ni vita kubwa sana. Chakula tunahitaji dawa, watu wanagonjwa, tunahitaji ni vitu vingi, ni mahitaji ya mingi. Mimi tunahitaji yeyo, ule mwanajisikia mimi nitapana kiatu analeta, tutapokea. Niko na difra itafika, tutanunua vya kununua vitasaidia. Mimi mwenyewe nakuja na unga, tutapokea kila kitu kenye tunasaidiwa.
Bukavu kuko watu ambao wako na unga vita ifanyike pale, wagomboe mwingine yao. Kuna wengine ambao wanasema hatutaki vita, msikiti tuharibisha nyumba zetu na biashara yetu. Hao watu ambao wanasema hivyo mzee, unaweza ukawashauria nini?
No, mashauri yetu ni kusema ya kwamba wakati watu wa moja, ndio ile nilikwambia journalist. Yaani sisi Wakongomani tuko vikundi viwili. Na hivyo vikundi viwili ndani ya serikali kuko kikundi kenye kina support adui, kingine kinapingana na adui. Kwenye raia kuna hicho kikundi kina support adui, kingine kinapingana na adui. Kwa hiyo tunasema ya kwamba bale benye wanasema Bukavu ni mungini yabo hawawezi penda iharibike. Bukavu ni mungini ya Bakongomani. Na kama Bukavu ni mungini ya Bakongomani na Bakongomani wanasimama kutetea Kongo, sisi tutafika Bukavu. Yeyote mwenye tutasikia anasema yeye ni mungini yake, hawezi penda iharibiwe, ule ni adui na atakuwa traité comme ennemi. Tutampiganisha na yeye kama adui.
Mzee, na hapa watu angalia, naona wajeshi huko nyuma kidogo ni wa kidogo. Eske kuko wengine ambao wako hapa tu au huko sasa hivi kwa patrouille sasa hivi?
Wale wote wenye uko unaona kule wale ni wanajeshi wale. Na wazo unaona wengine wale wote wanakaa chini kule ni wanajeshi. Na yani wanajeshi ni wengi, ni maelfu. Wako ma position différent. Tuna deploy watu. Ukiingia mporo hapa wanajaa, poro pale wanajaa. Na maposition ukienda barabara nzima mpaka Fizi unaenda hivi mplene ya Ruzizi watu wanajaa, vikosi viko na vingine vinaendelea kuingia, tuko najipanga kwa ajili ya kupiga adui. Kwa hiyo wanaona ni sehemu ni escortage tu na sio yote escortage haienei.
Kwa kumalizia mzee, je, unamunga mzee Makanaki kwa swala kusema kwamba wale watu ambao walikimbia nje, viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa Uvira wasirudi tena kufanya kazi hapa, na kama wakirudi wakifanya kazi yeye atawashughulikia. Je, hiyo swala wewe ulipokeaje na unamunga mkono au kabisa ni aje?
Kwanza swali ni kwenye wako, walikimbia nini? Wanapasha tuambie, kwa sababu iko impossible kuona Bukavu vita ilikuwa Kavumu, me watu wanakimbia Bukavu, watu wanakimbia Uvira, wanaenda kukimbia yabo inapaswa ba justifier pourquoi balikimbia. Mbona sisi tumebaki? Na kwa leo hivyo walikimbia kisha warudi tena kwenye madaraka, ile hatukubaliani nayo. Ni lazima Kinshasa ndo ipane ruhusa ya kusema no, watumike ama wasitumike, ila kwetu sisi hatujaruhusu hiyo. Ni lazima Kinshasa ndio itapana hiyo ruhusa, lakini sisi hapa tunakataa. Inapaswa ba justifie kwanza pourquoi banakimbia. Kongo ingali kabambi. Kama province ya Sud Kivu na Nord Kivu iko mikono ya adui, Manyema iko, province ya Tanganyika iko. Na je, adui pour que tukimbia hapa Uvira ni lazima tungeona adui anakuwa Kavimvira ama Kiliba, sawa, ndio mtu anapasha kimbia. Me Bukavu tena Bukavu wapi? Minova. Batu wanatoka kule tina bengine banaenda banapituana na bengine kale balikuwa bashaanza kimbia. Basi balikimbia nini? Il faut ba justifier kukimbia yao. Hatuko d'accord na bale batu. Na hatutakubali kuendelea kila mara ma désordre, ili haitakubalika. Sisi sote tuko Wakongomani, sisi tunasimama juu ya kutetea nchi, ni lazima wakuje wajustifie pourquoi balikimbia, na kama hakuna justification tukubaliane na ile.
Asante sana.
Tunashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu.